Masala leo tutasoma shuruti kidogo za itikafu na kuangalia kwa muda tutakuwa nao kugusa kidogo masala ya Lailatul Qadri. Itikafu kama tulivyosema sio khas bi Ramadhani, kwa sababu katika makusudio makubwa pia ya itikafu ni ile, yani tuliposema jana kusudio kubwa ni kutafuta Lailatul Qadri, lakini kuna malengo mengine ambayo nayo inqita'u anin-nas ma amkana hatta yatimma unsuhu billahi azza jalla. Ile kukaa itikafu tu ni sehemu pia ya kukata mawasiliano na watu, ili uwe mafungamano yako na utulivu wako na pumbao yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya pili pia itikafu, islahul qalb, kutengeneza moyo bil iqbal ala Allah tabaraka wa taala bikulliyatihi, kwamba kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa wewe wote na moyo wako, kwa sababu unapokuwa msikitini hakuna shughuli nyingine isipokuwa ni dhikrullah, tilawatul Quran na mengineyo. Faida tatu pia al-inqita'u tam lilibada, ni kule kukatika tam kwa ukamilifu kwa ajili kutekeleza ibada tu, ambayo ndio inakuwa ni salatin wa du'ain wa dhikrin wa qira'at Quran. Hiyo ni jambo kubwa. Kisha hifdhu siyam min kulli ma yu'athir alayhi min hudud an-nafs wa shahawat. Faida ya nne, kwamba unapokuwa umekaa i'tikaf unakuwa umehifadhi ile saumu yako kutokana na vile vitu vinavyoathiri utapokuwa uko nje katika mambo maneno ya porojo, kwa bahati mbaya imekutokezea au wewe umeangalia, min hududhi nafsi wa shahawati. Kukaa i'tikaf ile jambo linakuwa halipatikani, kwa sababu wewe unachoona ni nguzo na mazulia, basi akili yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya tano ni ataqallulu min almubah min alumuri ad-dunyawiyya wazuhdi fi kathiri minha ma qudrati alaiha, ni ile kuwa kwamba kuchachesha, kufanya kidogo katika mambo ambayo yanayokuwa halali, min al-umuri dunyawiyya, mambo ya kidunia. Kuna mambo ya kidunia ni halali kwako wewe kuyafanya, kama vile kutembelea mgonjwa, kwenda kumzuru jamaa na mengineyo mengi, kwenda kwa rafiki yako, kukaa kidogo barazani, ni mambo mubah. Sasa ikiwa umekaa itikafu, haya yote utayafanya yasiwepo. Minal umuri ad-dunyaiya, kufanya kuangalia mipira, kusikiza mambo ya kimuziki kidunia, yote yatakuwa imekuepuka kwa sababu umekaa nini? Umekaa itikafu. Kwa hiyo itikafu ni jambo kubwa sana. Sasa leo kuna maswali mawili, moja ashalijibu kwamba je, Ramadhani nini itikafu inahusika na Ramadhani tu? Hapana, au kwamba haihusiki na Ramadhani. Mtume SAW alikaa pia katika siku za Shawwal kama tulivyokuwa tumeeleza. Basi al-i'tikafu fil ashr al-akhira afdal, kukaa itikafu 10 la mwisho ni bora, na kuwa msikitini, kuwa kwamba sio mtu mwenye janaba, sio mtu mwenye hedhi, kama tutakuja kusoma shuruti zake. Kwa hiyo hilo ni swala la kwanza. La pili, je, wale watu ambao wanashughulika kufanya itikafu lakini wako katika shughuli za kazi, nao ni vipi? Nao swali liliulizwa katika Lujnatul Ifta, Lujnatul Daima lil-Ifta, kwamba alikuwa mtu anataka kujua kukaa itikafu katika mwezi wa Ramadhan na hali yeye anafanya kazi, anatoka kazini mfano saa 8 mchana. Je, hal yajibu an uqima iqamata daima fil masjid, kwamba inalazimikia lazima nikae daima katika msikiti kwa watu ambao wenye shughuli za kazi? Aljawabu likawa kwamba khuruji almutakif min almasjid yubtilu al-i'tikaf, kutoka yule mtu mwenye kukaa itikafu msikitini akatoka, hakika jambo linaharibu nini? Na itikafu. Liana itikafa wal mukthu fil masjid li ta'ati llahi ta'ala, itikafu ni kule kukaa msikitini kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu. Hautaki kutoka ila kwa jambo ambalo halina budi.
Qadai alhaja walwudu wa iktisal wa ihdari at-ta'am, kama vile kuwa kutia udhu, kwenda kukidhi haja yako binafsi, na pia kuoga katika josho lazima, kuleta chakula. Kuna mtu mfano wake hana mtu wa kumletea chakula, na sehemu ile ya msikiti wanaokaa haitolewi chakula. Kwa hili jambo sio ambalo linapingana na ibada ya itikafu hiyo, kwa sababu ni sehemu ya mambo ambayo la budda, ni mambo ya haja ya lazima. Katika hadithi ya Sayyidina Aisha ambayo ilipokea Bukhari na Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, kana sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu baita illa lihajati al-insan idha kana mu'takifan. Mtume sallallahu alikuwa aingii nyumbani kwake isipokuwa atakuwa na haja ya kibinadamu. Ibn Qudama rahimahullah fil Mughni, katika kitabu chake akawa ametuambia muradu bihaja katika hadithi hii ambayo hajatul insani ni kwenda kufanya haja ndogo, haja kubwa. Kwa hiyo ameitumia kwa kinaya, kwa sababu kila mwanadamu anahitaji kufanya hivyo kwa njia ya lazima. Na hivyo hivyo tukisema mambo ya kula na kunywa ni vitu ambavyo mwanadamu anavihitajia kwa sura ya lazima, ama vitu vingine vyote havihitaji. Kwa hiyo ukitoka utakuwa umekata nini itikafu. Hata hiyo chakula na kunywa, idha kana yujadu man yuhdhiru, atakuwa amepata mtu ambaye anamletea, yatihi bihi, basi akitoka yeye amekata. Muhimu kwamba kila ambalo la budda lahu minhu, akitoka basi haisabiki kwamba amekatisha nini. Sasa na amali nayo, kufanya kazi ni katika jambo ambalo yunafi al-i'tikaf, kwa sababu i'tikafu ni kubaki msikitini, lakini sasa unakaa unatoka, unakaa unatoka, ni jambo linao nafi i'tikaf. Lakini hapa kuna ufahamu wa muda na ufahamu wa kutokuwa muda. Kuna mtu anakaa itikafu kwa kujilazimisha kwamba mimi nitakaa itikafu muda kadhaa. Sasa huyu aliyosema kwa nitakaa itikafu muda kadhaa ndio tunamzungumzia. Ama zile itikafu ambayo kwa kauli rajih kwamba itikafu haina muda, huyu mfanyakazi naye anaweza, mfano akipata saa masaa 6, masaa 3 akakaa msikitini kwa nia ya itikafu, anapata fadhila ya itikafu. Lakini ikiwa amejiwekea kwamba mimi nataka kukaa siku 2, nataka kukaa wiki, nataka kukaa mwezi, hili ndio jambo ambalo tunasema kwamba akiwa atatoka na akifanya hivyo, maana yake amejikatisha ile itikafu yake, inabidi aianze tena upya. Kwa sababu unapokaa itikafu hata kumtembelea mgonjwa katika riwaya haitakiwi, hata kwenda kuitikia mwaliko. Maana mtu akikualika ni wajibu kwenda katika nini za Kiislamu. Ikitokezea mtu amekualika ni wajibu kwenda. Ama kufanya kile chokuitia kule sio wajibu, ni sunna. Kwa mfano amekualika ukale, au amekualika kuna jambo jingine lolote, sio lazima kutekeleza. Lakini kukualika kwamba bwana nakuhitajia leo uje, kwa kuangalia zile haki za Waislamu, huququl muslim khamsa, zile haki za Muislamu tano kwa ndugu yake, kwamba moja katika hizo ni akikualika inabidi uende. Sasa pia ikiwa uko katika itikafu, sasa ukialikwa hutakiwi uende, ukiwa kuna mgonjwa kwenda kumzuru hutakiwi uende, endapo labda itakuwa si mtu ambaye wewe uliwekea muda maalum, hapo masala mbali. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia, ambayo ipokewa na Aisha katika mapokezi ya Abu Daud, kwamba as-sunnatu alal mu'takif, mwenendo wa yule mtu ambaye yukaa itikafu, an la yauda maridhan, asimtembelee mgonjwa, wala yashhada janazatan, wala asiende kuzika, wala yamassa imra'ata, wala asimuingilie mwanamke, wala yubashiruhu, wala yakhruju lihajatin illa lima la budda minhu, na wala asitoke kwa haja yote isipokuwa ile ambayo ilikuwa la lazima. Kwa hivi ndio inavyotakiwa ukikaa itikafu. Kama tulivyosema jana, jamaa, ndugu, marafiki wafaa kukuzuru wewe msikitini ukiwa umekaa itikafu, lakini wewe hufai kutoka nje. Swali linakuja, wakati wetu sasa hivi uko chumbani, lakini ulimwenguni mote unaonekana. Uko nyumbani, uko chumbani, unafanya biashara zako, pesa zinaingia, unatuma, unalipa. Je, inakuwaje hukumu yake na wewe uko ndani ya msikiti?
Kwa hiyo ukiwa ndani ya msikiti kama walivyosema ahlul ilmi almuasira, watu wa ilmu wakati wetu, kwamba kuwa na phone mawasiliano ambayo yanakufanya ni sawasawa uko nje pia ni munqati i'tikafu. Kwa hiyo hata wanaokaa itikafu wajitahidi sana masala ya simu, kuzitumia simu, kwa sababu wewe umefanya inqitaa an shaghawili dunia, umejikata na mambo ya kidunia. Otherwise ikiwa kwamba ndo huna mtu wa kukutembelea nyumbani au imetokea haja unaagiza kitu nyumbani, unaweza ukatumia simu. Jamani, kuna kitu nileteeni, labda kuna dawa zangu nimeghafilika, kuna kadha wa kadha, basi. Lakini ukishaingia itikafu, wewe umeingia itikafu, jamaa wenye shida na nini watakuja wewe kukuzuru, lakini wewe usiwe mwepesi kuwa huko nje kabisa unawasiliana. Kwa hiyo hili pia katika wakati wetu, kutokana na teknolojia na maendeleo, ukiwa mtu unakaa itikafu, tujue kwamba ni katika mambo yanayoharibu itikafu. Lazima uwe umekatika moja kwa moja na mambo ya kidunia. Sasa shuruti za itikafu kama ifuatavyo. Shuruti za itikafu kama ifuatavyo. Tulishaeleza nguzo za itikafu, leo tunaingia shuruti za itikafu. Shuruti za itikafu ni sita kama inavyofahamika, na ndio mudham katika madhhab mengi wanaziendea sharti kama hizi, na wengine wamepishana kidogo. Ya kwanza kabisa ania, liqauli sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat. Huwezi ukakaa itikafu pasina nia. Lakini swali linakuja mara nyingine, mtu anaingia msikitini amevaana na ibada na hakuwahi kunuia itikafu. Kwa mfano ameingia ameswali moja kwa moja. Kama unasoma Qur'an unaweza ukasimamisha qiraa ukanuia, lakini sasa ameingia kwenye swala. Je, huyu atanuia itikafu au hanuii wakati uko ndani ya swala? Fuqaha wametuambia kwamba mtu kama huyo ana uwezo wa kunuia itikafu, lakini asitamke katika ile swala, asitamke kwamba nawaitu itikafa fi hadha almasjid muddati iqamati fihi, anuie kimoyomoyo itikafu na atakuwa amepata. Na hii ni kwa wale ambao maulama au ile kauli raji kwamba la hadda muayyan li'tikaf, hakuna limuddati li'tikaf, hakuna kiwango maalum kwamba muda huu wa kukaa i'tikaf, bikhilafu kauli ya Imam Malik kwamba i'tikafu ni siku 10. Kwa i'tikafu kwa ujumla wake, yeyote anayotaka apate fadhila, umeingia ukaingia kuswali umeghafilika kutia nia, basi tia nia, lakini usitamke ile nia, utie moyoni, unapata fadhila za nini? Za i'tikafu. Hiyo pande ya nia. Sharti ya pili, an yakuna fi masjidin khalisin masjidiyya. Khalisin masjidiyya, hapo kuna tarkizi kidogo, iwe itikafu ndani ya msikiti ambao maana ya msikiti, isiwe majengo yamegusana na msikiti, isiwe eneo labda limepakana tuna msikiti na ikawa ni msikiti. Hapana, iwe ni sehemu imefanywa wakfu masjidan lillah, kumefanywa wakfu kuwa ile sehemu ni msikiti, ni sehemu watu wataabudu, wataenda kusujudu. Ama vitu vingine vyote, hata mfano wake sisi kwenye msikiti wetu pale kuna eneo lile la viatu, ngazi kutoka nje zinazunguka zote zile, sio iliyokusudiwa ni waya msikiti, ni katika kuboresha na kupanua msikiti, zimewekwa vitu hivi kama kusupport lile eneo la msikiti. Kwa hiyo hata kile kijisehemu kidogo tu haizingatiwi itikafu yako ikiwa utakaa sehemu kama hiyo. Wabitali, na kwa wale ambao wajilazimisha muda muayyan katika kukaa itikafu, akitoka sehemu kama ile, maana itikafu yake imekatika, ambayo ametoka pasina jambo maalum, pasina kitu maalum, pasina haja ya dharura, itikafu imekatika. Lakini ikiwa wale watu ambao wajiwekea muda, inategemea kwamba alivyotoka hajakaa itikafu yake au vipi, kama tutavyokueleza inafaa au tutakapochambua hapo. Kwa hiyo ayakuna fi masjid, iwe msikitini khalis masjidia, fala yasihu fi nahwi musalla au ribat, haisihi itikafu katika sehemu musalla tu, watu wameweka wanaswali tu basi, au ribat au sehemu ambayo inasomwa tu watu kama wafanya itikafu, hapana, isipokuwa katika mu'tamad wa madhhab Imam Abi Hanifa, katika kauli mu'tamad. Ziko kauli pia katika madhhabu ya Abi Hanifa zinaenda kinyume na hii kauli, lakini mu'tamad, yani ile inayotolewa fatwa kwao ni kwamba yajuzu i'tikafu fi ghairi masjid lilmar'a bas, Inajuzu kukaa itikafu sehemu isiyokuwa msikiti kwa mwanamke tu. Na hii jazakallahu khair Imam Abi Hanifa kwa hilo, kwa sababu ingekuwa tabu, changamoto kwa wanawake ambao bora yao ni kuswali nyumbani, sio bora yao kuswali msikitini, lakini yajuzu kuswali msikitini. Masala mara nyingi tukiyazungumza wengine wanafahamu kwamba Sheikh kataza wanawake wasiende msikitini. La, hayo masala mengine. Kwa mwanamke akiswali msikitini jaiz, swala yake inasihi, watukbal salatuha, na swala yake pia inakubalika, watuthabu alaiha, na anapewa thawabu juu ya hiyo swala. Lakini al-aulawiyya, kitu bora mwanamke kuswali nyumbani kwa mambo yao mengi. Unajua wanawake ni wepesi wa kuzungumza, umbea, kusema, wewe ndani ya msikiti anasema mtu shoga, umemuona, unajua kama hivi kafanya kadha wa kadha, jana ilikuwa. Sasa yale mambo hayaendani kwenye msikiti. Kwa ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa amelisongeza sana jambo la wao kuja wapi? Msikitini. Na ndio maana ilipokuwa imetokezea ile bidayatul amri, mwanzo mwanzo wa jambo la nini la wanawake kuingia msikitini, ambao ndio maulama wamechukua mimbab jawaz, baadaye wakawa wanaswali manyumbani kwao. Mtume akawapanga mwisho wa msikiti kwamba nyinyi, kwamba time yote huko ndipo kutokea huko itakuwa mwisho huko, na ndio ilivyo kwamba ilipokuwa imethibiti baadhi ya fitna mbalimbali za miji pale nini, Mtume swalla salam katika hadithi ya Sata Aisha kwamba anasema laiti Mtume angeona watu zamani ya leo angekataza kabisa kuja msikitini. Angeona watu, hicho ni kipindi cha Sata Aisha, sio kipindi chetu. Angeona watu sasa hivi wanapokwenda msikitini, maana watu wanaenda kwa mapambo, wanaenda kujionyesha, nimevaa nguo hivi, na wanawake hiyo wanacho hiyo kitu hiyo, impressing others, wanapenda sana kwamba akivaa lazima amuonyeshe mwenzie kadha wa kadha, namna hiyo. Sasa haya yote yunafi ibada, yanakwenda kinyume na mambo ya kiibada. Kwa wao kuswali nyumbani ni bora zaidi. Kwa hiyo kwa kauli ya Imam Abi Hanifa, wao nao watapata itikafu kama ameandaa sehemu yake khas pale nyumbani, huwa anaswali, basi akinuia itikafu yake Mwenyezi Mungu anampa thawabu. Otherwise hakuna kusihi itikafu, ni msikitini tu. Sharti ya tatu, al-lubthu fihi fawqa tumaniti salah. Al-lubthu fihi, yani kukaa msikitini kwa kiwango cha tumaniyatu salah, ule utulivu wa ndani ya swala, utulivu wa ndani ya swala, kukaa kidogo lao kiasi cha utulivu wa swala, watakuwa ndio upate ile itikafu. Lakini ikiwa umeingia tu mlango huu umetoka huku, baadhi ya wao wamesema tele taradudi, umeenda huku umechukua kitu umekosa, umerudi hivi, ile taradudi wakati uko ndani ya msikiti, yani unazunga zunga, unaenda huku unarudi huku. Wamesema baadhi inaingia, lakini kaulu rajih haingii mpaka ukae kiasi cha tumanina ya nini ya swala na tumanina.